Hii hapa ni simulizi ya kina yenye kusisimua na iliyopangiliwa kuanzia mwanzo mkasa wenyewe hadi mwisho wa majuto. Katika mji wa pwani uliokuwa na bandari kubwa, aliishi tajiri mmoja aliyeitwa Mzee Juma. Mzee Juma alikuwa na meli, maghorofa na biashara kila kona. Kila mtu alimheshimu, lakini hakuna aliyejua kuwa utajiri wake ulitokana na agano la damu alilofanya miaka mingi iliyopita kwenye kisiwa cha ajabu kisichopatikana kwenye ramani. Mzee Juma alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, Abubakari. Abubakari alikulia kwenye maisha ya anasa, magari ya bei mbaya na nguo za hariri. Alimpenda sana baba yake, akiamini kuwa baba ni shujaa aliyefanya kazi kwa bidii. Lakini kadiri Abubakari alivyokuwa akikaribia umri wa miaka 25, Mzee Juma alianza kubadilika. Alikuwa akionekana mwenye wasiwasi, akijifungia chumbani usiku na kuzungumza na sauti zisizoonekana. Siku moja biashara za Mzee Juma zilianza kutetereka. Meli zilizama na maghala yakaungua moto. Alikimbia usiku wa manane hadi kwenye kile kisiwa cha ajabu. Huko kiumbe kinachoitwa Mlinzi wa Giza kilimwambia, muda wako umekwisha. Ili uendelee kuwa na nguvu na utajiri huu, lazima utoe kafara ya kile unachokipenda zaidi. Mtoe Abubakari au wewe ufe kwa umaskini wa kutupwa. Tamaa ya mali ilimshinda Mzee Juma. Alirejea nyumbani na kumwita mwanaye. Alimpa Abubakari kinywaji kilichotiwa sumu ya kishirikina. Usiku ule Abubakari alifariki akiwa usingizini. Mji mzima ulizizima kwa vilio. Mzee Juma alijifanya kulia kwa sauti, akijigaragaraza chini, huku moyoni akifurahia kuwa utajiri wake umerudi. Abubakari alizikwa kwa heshima kubwa usiku wa manane, lakini mara tu watu walipoondoka, ardhi ya kaburi ilianza kutetemeka. Kiumbe kirefu chenye sura ya kutisha na mabawa ya popo kilitokea na kupasua kaburi. Huyu alikuwa mjumbe kutoka ulimwengu wa roho aliyeitwa Kiwanda. Kiwanda alimvuta Abubakari kutoka kwenye jeneza. Abubakari hakuwa amekufa kabisa, roho yake ilikuwa imenaswa. Alichukuliwa hadi kwenye ulimwengu wa Kawanda, mahali ambapo hakuna jua wala mwezi. Kila mahali palikuwa na harufu ya kiberiti na sauti za watu wanaoteseka. Huko Abubakari aliona maajabu ya kutisha. Aliona watu wakilazimishwa kula dhahabu ya moto. Aliona matajiri waliotoa kafara, watoto wao wakigeuzwa kuwa wanyama wa kazi. Abubakari mwenyewe aliteswa, akilazimishwa kubeba mizigo ya madhambi ya baba yake. Kila tone la damu lililotoka mwilini mwake liligeuka kuwa sarafu ya dhahabu kwenye akaunti ya baba yake duniani. Baada ya miaka ya mateso katika ulimwengu ule, ingawa duniani zilipita siku 40 tu, kiumbe kikuu cha ulimwengu ule kilimwambia Abubakari, nenda, rudi duniani kawaambie walio hai, waambie kuwa utajiri wa damu ni mkopo wenye riba ya milele. Nenda ukawaumbue wale wanaouza roho za wapendwa wao. Siku ya 40, Mzee Juma alikuwa amefanya karamu kubwa kusherekea kurejea kwa utajiri wake. Ghafla milango ya ukumbi ilipasuka. Abubakari aliingia akiwa amevaa nguo zilizochanika, mwili wake ukiwa na makovu ya moto na macho yake yaking'aa nuru ya ajabu ya kijani. Watu walipiga kelele kwa hofu, kinyota, mizimu, jini. Abubakari alinyoosha kidole kwa baba yake na kusema kwa sauti iliyotetemesha kuta, Baba, utajiri wako umeniponza. Uliuza roho yangu kwa ajili ya vipande vya fedha. Nimetoka kwenye ulimwengu wa giza kuleta ushuhuda. Kila ghorofa unaloliona lina matofali ya mifupa yangu. Mzee Juma alijaribu kukimbia, lakini miguu yake iligama ardhini. Papo hapo, nyumba ilianza kumezwa na ardhi. Mali zake zote, magari, pesa na majumba yaligeuka kuwa majivu na mchanga mbele ya macho ya watu. Mzee Juma alipotea kwenye shimo la giza, akipiga yowe la majuto na hakuonekana tena. Abubakari alibaki akiwaambia watu ukweli: kinyota, tafuteni riziki ya halali. Utajiri wa haraka ni mtego wa shetani. Amani ya moyo ni bora kuliko mlima wa dhahabu uliolowa damu. Baada ya kutoa ujumbe huo, Abubakari alitoweka kama moshi, akiacha fundisho kubwa kwa jamii na ulimwengu wa YouTube kuwa siri ya giza haidumu na malipo ni hapa hapa duniani.